Tunadhania kwamba yale ni mambo yanayohusu Waarabu, yale ni mambo yanayohusu Wapalestina. Hapana ndugu zangu, kadhia ya Filistini ni kadhia ya umma mzima, bali ni kadhia ya kila Muislamu, na kila mmoja katika sisi atakuja kuulizwa ameplay part gani katika kuihusisha Baitul Maqdis. Sheikh alisema jambo leo magharibi, vipi umma wa Kiislamu utachukulia wakisikia kwamba ile Maka imetekwa? Watu watakuwa hairani, watachanganyikiwa, kwa sababu kila mmoja katika sisi anaamini kwamba ile sehemu ya Kiislamu. Sasa tulitakiwa kama tunavyoamini kwamba Makka na Madina ni sehemu za Kiislamu, haki yetu, na kadhalika vile vile Filastini ni haki yetu vile vile. Lazima Muislamu atambue hili. Na wakati mwingine Waislamu wanapokuwa jambo hawalijui, Mwenyezi Mungu anazungumza lugha mbaya sana kwa watu kuambiwa, lakini yeye ndio Mwenyezi Mungu. Kama vile Waislamu walivyokuwa wanampinga mtume, watu wa Makka hawamjui, Allah alisema hivi, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, au hawamjui nini mtume wao? Hawa watu wamechanganyikiwa, hawamjui mtume wao thamani yake. Manake kama mtu hajitambui, Waswahili wanasema kwamba asiyejua anakotoka hajui anakokwenda. Msemo wa kwanza. Msemo wa pili wanasema kwamba asiyekujua hakuthamini. Wengi hatujui bado makan wala makana ya msikiti wa Baitul Maqdis, hatuelewi hali ya kuwa ni kadhia ya kidini. Hii aya iliyosomwa na Qari Sheikh akairudia na bwana yule akaigusia, aya ya kwanza katika sura Bani Israil inatosha kabisa kutueleza kwamba Baitul Maqdis au Filastini ni kadhia ya imani. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba kila kitu, lakini aliamua kwa makusudi mazima kabisa kumfanya Mtume Muhammad kwenda mbinguni kuanzia pale katika Baitul Maqdis. Kwa nini asije akaanzia London, mji wa kizungu? Kwa nini asiende Ufaransa? Wala kwa nini asianzie pale pale katika Makka, katika Baitul Haram? Kwa nini Mwenyezi Mungu ampeleka mpaka Baitul Maqdis mbinguni? Kwa nini Mwenyezi Mungu anashindwa kuipasua mbingu pale Makka? Hashindwi. Na mbingu kuna abwabi, Qur'an nasema fafatahna abwaba as-sama, mbingu kuna milango, kila pahala kuna milango, lakini kuna mlango maalum katika Baitul Maqdis, very special door, mlango maalum kwa mitume kwenda pale. Ndio maana Mwenyezi Mungu akavuta, akadraw attention na Waislamu ya umma huu inasoma Qur'ani tangu ilipoteremka ila yaumil qiyama, subhanalladhi asra, kila anayesoma anapata thawabu min almasjid alharam. Mwenyezi Mungu akataja sasa kuanzia msikiti ule ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Aqsa, kataja makusudi. Hakukuwa na ulazima, angesema tukampeleka katika ardhi sehemu moja mpaka nyingine. Si Nabii Ibrahim aliokolewa? Mwenyezi Mungu hajasema katika ardhi gani, hajasema, kasema tukamuokoa basi na mambo chungu zima, lakini kataja sehemu ile kwa lengo maalum kwamba tufahamu kwamba ile ni sehemu muhimu sana katika sehemu za ardhi hii ambayo sisi tunaishi. Na jambo la kuzingatia jingine hapa, wakati ule aya hii inashuka, Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa haukuwa msikiti kwa maana ya msikiti, ilikuwa ni hekalu la watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu aliita msikiti min al-masjid min subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, kaita msikiti bishara kwamba sehemu ile utakuwa kuja kuwa msikiti siku za karibuni kabla muda mrefu. Ile ni bishara kwamba sehemu ile itakuwa msikiti na utathaminika, utatambulika hivyo. Jambo jingine ndugu zangu, Qur'ani imetueleza kwamba alladhi barakna haula, address ya msikiti ule ni kwamba sehemu ambayo imebarikiwa pembeni. Wapi imebarikiwa katika ardhi hii? Pengine mbali ya pale hakuna sehemu Mwenyezi Mungu alisema tumebariki isipokuwa sehemu ile. Ile ni sehemu ya Sham, tena fi qalbi Sham, katika ile the center kabisa ya Sham ni ile, ndio maana imebarikiwa. Na alladhi barakna haula, neno hili barakna lina maana mbili, hisi wa maanawi. Hisi yani physically, ile ni sehemu yenye baraka kubwa sana, kuna ardhi nzuri sana, kuna matunda yanaota pale, kuna kila namna ya baraka zinaota pale katika ardhi ile, na ndio maana hawamo walaanifu wa Zayuni wakaona ndio sehemu ya kwenda kuvamia, kwa sababu ni sehemu ambayo iko very fertile, ina ardhi nzuri sana, rutuba nzuri sana. Hii ni maanawi.
Hisiyi, kwa nini ikawa barakna? Kwa sababu ni sehemu ambayo vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, Taurati, Injili, Qur'an, Zaburi, zote vitabu vyote hivi vilishuka pale. Ukiachilia pale Qur'an kwa sababu imeshuka Maka na Madina, lakini Injili, Taurat na Zaburi zimeshuka pale. Bali ile ni sehemu ambayo mitume wengi wamezikwa pale. Bali ni sehemu ambayo masahaba vile vile akina Shaddad ibn Ausi wamezikwa pale. Bali ni sehemu ambayo kwamba mitume wengi kama hakuzaliwa pale alihama akaenda pale. Inni muhajin ila rabbi, alisema maneno haya Ibrahim, akaenda pale. Bali vile vile walihamia pale wengine wakakusudia nyumba ile kwenda kukaa pale. Wengine mambo chungu zima ambayo Qur'ani imeeleza yametokea pale. Ukisikia Bibi Maryam alipewa bishara ilikuwa ni pale. Ukisikia Jibril alimjia Bibi Maryam akamwambia inna Allah yubashiruki, Mwenyezi Mungu anakubashiria, akapata mtoto, ilikuwa ni pale. Ukisikia Bibi Maryam alitikisa kigogo cha mtende, zikateremka tende alipokuwa mjamzito, alipojifungua, ilikuwa ni pale. Ukisikia Nabii Kaf ha ya ain sad dhikr rahmat rabbika abdahu Zakaria, Zakaria mihrabu yake ilikuwa pale. Alipozaliwa Nabii Yahya ilikuwa pale. Maneno hayatoshi kueleza, ndio maana nikasema kuna muda gani Sheikh wa kueleza?
Nipe mukhtasar inatosha.
Ile ni sehemu ambayo kwamba utaposwali pale swala yako moja ni swala 1000 za msikiti wa Mtoro na msikiti mwingine wa mfalme wa Morocco, mfalme wa Saudia akajenga msikiti mkubwa, watu waende pale. Sala moja ni moja tu, lakini ya msikiti ule swala moja kama 1000. Sawa eh? Tuko pamoja jamani? Swala moja ni kama sala ngapi? 500. Sheikh ananiambia Madina ndo 1000.
Madina 1000, Maka Madina 1000.
Maka 100,000. Naam. Tayib, fikiria wewe unakwenda nyumbani kwako na kurudi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 200 mpaka ifike 500. Rakaa moja ya pale ni sawa na rakaa 500 zetu sisi. Wewe unadhani jambo dogo hilo? Ile ni sehemu ambayo Mtume amesema kwamba hii duniani patachafuka, patakuwa hakuna jihadi isipokuwa pale.
Allahu Akbar.
It's not a joke. Na ndo sasa hivi dunia nzima imeharibika, hakuna jihadi isipokuwa pale. Pale ni pahala ambapo Mtume akasema kwamba ardhi itaharibika, patakuwa na watu ambao kwamba yuqatiluna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, watakuwako pale. Pale ni sehemu ambapo kwamba pakitengenea ardhi imetengenea, wa fi mafhumun mukhalafa, pakiharibika pale ardhi imeharibika nzima. Pale ndugu zangu ni sehemu ambayo ya kipekee. Wakati Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipokuwa katika khilafa yake akakomboa sehemu nyingi za ardhi hii, kila pahala hapa katika. Alipofika pale akachunga hakuna kumwaga damu hapa, akakabidhiwa ufunguo kwa salama na amani. Hapa hakuna kuchinjana, hakuna mtu kutolewa roho, hakuna kadha, hakuna kadha. Kakabidhiwa ufunguo na Sayyidina Ibrahim, Nabii subhanallah, Sayyidina Umar, huu ni ufunguo, salama usalimini. Pale ni pale ambapo kwamba kila anayekuja anataka kwenda kupakomboa. Alipakomboa Nabii Daudi pale, akapakomboa. Wakaja wakaingia, akaja mtume mwingine akapakomboa, wakaja wakaingia tena, ndo Nabii Sayyidina Umar akaja akakomboa tena. Wakaja tena wakapanajisisha makafiri, akaja Salahuddin al-Ayyubi akaja akapakomboa tena. Pale si pahala pa Waarabu, wala si pahala pa Palestine, wala si pahala. Alqadhiya laysa alqadhiya yani alqabaili wala an-nasab wala kadha, alqadhiya imaniya. Na ndio maana bidi kila Muislamu afahamu kadhia hii. Hatutakuwa na salama ulimwengu mzima Waislamu, hatutakuwa na salama ikiwa ardhi ile itaendelea kushikiliwa na kunajisiwa na waliokuwa si Waislamu. Hata siku moja tutakuwa na salama. Kwa hiyo Baitul Maqdis ni sehemu adhimu mno katika vifua na katika historia. Tunatakiwa kila jil, kila generation inakuja tuwafundishe vizazi vyetu wasije wakasahau wajibu wao.
Isije kafika pahala kila mmoja akadhani kwamba ile wale ni Waarabu wale. Hapana ndugu zangu, ile ni sehemu ya kiimani, ile ni sehemu ya Kiislamu, ile ni sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameichagua na akaichagua, na kila mtume akamfanya pale anakimbilia. Historia inasema hivi kwamba kila mtume alizaliwa pale au alipita pale au alihamia pale au alikufa pale au alitawala pale. Ufalme wa Nabii Suleiman ulikuwa pale, Nabii Daudi na wengineo. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla waala akamfanyia njia Mtume sallam ende pale, akawe pale yeye ni kiongozi, akawakusanya mitume wote. Sasa tunajua panapofanyika uchaguzi wa chama, anakuja mwenyekiti wa chama, wanakwenda makao makuu ya chama. Mwenyezi Mungu alimchagua Mtume Muhammad sallu ala nabi, akampeleka pale kama ni senta ya mitume wote, akawakusanya mitume wote pale. Mtume sallam akawasalisha mitume wale, na kisha baada ya pale kikageuzwa kibla, kuonesha kwamba sasa uongozi umehamia wapi? Makkatul Mukarrama. Pale ni pahala ambapo alishuka Burakh baada ya kutoka Makka, kama Sheikh alivyosema katika kueleza. Maalim Salim aeleza hivi, kutoka Burak pale mpaka akafika pale. Kutoka pale sasa ndio ikafunguliwa milango ya mbinguni, kutoka pale kwenda mbinguni. Na walipotoka huko vile vile Mwenyezi Mungu angemweza kumpeleka mtume wake kutoka Maka straight, kutoka mbinguni mpaka Maka, mbinguni hii hii. Hapana, lakini kwanza akamrudisha kule kule, kisha ndio akarudi. Yote hii ndugu zangu, kuvuta akili zetu, kutuonesha kwamba ile siyo sehemu ya kawaida, sehemu ambayo kwamba katika Qur'ani imetajwa takriban mara 5 kuonesha baraka yake, alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, kama Sheikh alivyosema Sheikh Faraj, tumuoneshe katika dalili zetu. Dalili ziko wapi? Zinaanza pale katika sehemu ya Baitul Maqdis. Kwa ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kizito sana. Kila aya moja inaweza kuelezeka katika volume 2, 3 mpaka 4. Ikatazama hii moja tu kueleza utukufu wa Baitul Maqdis inatosha kabisa kwa darsa nzima kwa umma wapate kuelewa. Lakini kama tunavyosema, ala al-asa wal asaf shadid, umma umekuwa kama vile umesahau wajibu wao juu ya sehemu ile. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Ile nimalize, ile ndo sehemu ambayo kwamba atapatikana Masihu Dajjal. Ile ni sehemu ambayo kwamba atamalizwa pale. Ile ni sehemu ambayo kwamba atashuka Nabii Isa bin Maryam alayhi salam katika zama za mwisho, katika mnara mkubwa mweupe. Mtume akasema atashuka hapo, na hapo ndo atapopambana na Waislamu wakiongozwa na Nabii Isa na Al-Mahdi, kisha atauawa pale Masihu Dajjal. Kwa hiyo kuonesha kwamba mambo yameanza kule na kule kule vile vile ndiko yatakomalizika katika sehemu ile ya Sham. Inshallah Shekhe, mimi naona nisimamie hapa.
Inshallah na.